Wa mtu fulani. Hebu soma sura ile ya 3, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, soma mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 9. Mstari wa 7 mpaka ule wa 9.
Biblia inasema, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Haleluya. Biblia inazungumzia aina mbili ya uwana, uzaliwa. Mtu anayetenda dhambi moja kwa moja, apende asipende, yeye ni mtoto wa Ibilisi. Yaani hiyo haina namna nyingine ya kuibadilisha. Ukitenda dhambi na unaishi kwenye dhambi, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Shetani anajua, kwa sababu ndani yako kuna kitu chake kinachomhalalisha. Hivi jamani, tutajuaje kwa usahihi kisayansi kwamba huyu mtoto ni mali ya Mr. Mali? Tutajuaje? Maana kufanana sura sio uhalalisho sahihi kwamba ni mtoto wake. Watu wanaweza kufanana sura duniani hapa. Wachina mbona wanafanana? Tutajuaje huyu mtoto ni mali ya Maria? Mmoja niambie. Karibu.
Kwa kufanya vipimo vya DNA.
Kwa kufanya kipimo kinaitwa DNA, kipimo cha kibiolojia cha kisayansi. Inachukuliwa damu ya mtoto, inachukuliwa damu ya baba, inapimwa kwenye maabara. Vile vinasaba vikionekana vinafanana, basi inaonekana kweli huyu ni mtoto wa Maria. Sasa basi, ili mtu awe mtoto wa shetani ni kwamba kuna vitu kutoka kwa shetani vimo ndani, vinaishi ndani ya huyo mtu, na sio vingine, ni dhambi. Dhambi ni mali ya Ibilisi. Ikikaa ndani ya mtu, wewe ni mali ya shetani, hata kama uwe mchungaji, uwe askofu, uwe padri, uwe sijui nabii, uwe sijui nani, umeokoka miaka mingapi, umekaa kanisani, unafanya chochote, maadamu kuna dhambi inakaa ndani, ujue wewe ni mtoto wa Ibilisi. Shetani ana haki na wewe.
Amen.
Na Mungu kwa jinsi alivyo mwenye haki hawezi kukuiba. Atakachofanya wewe ukane uzaliwa wa Ibilisi. Haleluya. Lazima mwenyewe kwa kinywa chako na kwa moyo wako ukane huo uzaliwa, kama watu wanavyokanaga uraia. Unaweza ukaukana uraia wa Tanzania ukawa raia wa nchi nyingine. Kwa hiyo ili uweze kuwa mwana wa Mungu, hatua ya kwanza ni kuukana uzaliwa wa Ibilisi. Unapokana kwa njia ya kutubu, ndipo Bwana Yesu anaondoa ile dhambi ndani yako, kwa damu yake anaondoa kabisa, unabaki wewe mtupu, anaingiza mbegu yake yeye ya kukufanya uwe mtoto wake. Tutajifunza mbele, mbegu hiyo inakuzaa vipi. Lakini ni kwamba wale wanaotenda dhambi na kuishi kwenye dhambi wanakuwa ni watoto wa shetani mia kwa mia, hata kama watakuwa wanamtolea Mungu, wanafanyeje, maadamu dhambi iko ndani, ni mtoto wa shetani. Unaimba, unafanyeje, unahubiri, unashuhudia, maadamu dhambi inakaa ndani, wewe ni wa shetani. Matendo ya mwili hayatuokoi, kinachotuokoa ni damu ya Yesu. Tutajifunza huko mbele. Kwa hiyo mtu asije akajivunia kwa sababu mimi nafanya hivi, nasimamia kile, nafanya nini, basi mimi naenda mbinguni. Hamna. Maadamu ndani kuna uzaliwa, kuna mbegu ya dhambi ya shetani, basi wewe ni mtoto wa huyo baba. Biblia inasema na wana wa Mungu nao wako dhahiri, wale ambao wamempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wao, hao ni watoto wa Mungu. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Kwa hiyo kila mtu aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi, kwa sababu kwa Mungu hakuna hiyo dhambi. Mungu anapokaa ndani ya mtu, Mungu mwenyewe Ndani yake hakuna dhambi. Kwa hiyo na wewe huwezi kuitenda hiyo dhambi. Sasa ili usitende dhambi, inabidi uendelee kujifunza neno la Mungu, kuwa mwombaji, kuhudhuria ibada na kufuatilia mafundisho yote unayojifunza. Yatakusaidia namna ya kwa sababu katika kitabu kile cha Timotheo, andiko la mwisho pale tuliposoma Timotheo wa kwanza sura ya 5, Timotheo wa kwanza sura ya 5. Sasa tusome ule mstari wa 6. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, moja nisomee pale, alafu kwa dakika chache nitaruhusu maswali.
Biblia inasema, bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai.
Kama huwezi ukajizuia kuvuka mpaka, maana tulijifunza kwamba tafsiri ya dhambi ni kuvuka mpaka. Unapokwenda nje ya huo mpaka, basi hujajizuia kutembea ndani ya mpaka huo, ndani uishi huo, ukavuka kwenda nje, hapo umefanya uasi na umefanya dhambi. Sasa mtu asiyejizuia nafsi yake, yaani wewe lolote linalotokea, ukiongea kidogo umelopoka, ukiongea umetukana, ukifanya ufanya, hujizuii, huwezi kukaa na kutafakari hili linalo ni sio linalofanana na wana wa Mungu, siwezi kulifanya. Ikitokea shauku umezini, ukifanya hivi ufanya, yaani ni mtu tu unayekwenda kwenda kama gari ambalo limekata brake. Usipojizuia basi hata kama uko duniani umekufa. Kile kifo tulichokizungumza cha kiroho. Mungu awabariki sana. Nimekwenda dakika nyingi. Sasa wiki ijayo tutakuja kuangalia tafsiri ya kuokoka. Kuokoka. Nini kimekutokea? Umeokoka. Kuokoka ni kitu gani? Tutaziangalia tafsiri za kibiblia. Kuokoka ni nini?